Bado kamera iko on?
Bado kamera iko on.
Na kwani babu ako wapi? Babu kwani alihama? Eh?
Tembea tembea kidogo.
Nilikuwa nataka nionyeshe huyu jamaa babu ndiye ajue pale nguvu zangu huwa zinatoka.
Ya, kujani kinyuma nyuma. Kujani kinyuma nyuma.
Ah. Good. Ndio huyo babu.
Oscar.
Ndio huyo babu.
Kujani.
Babu.
Baba.
Babu.
Nasikia.
Unajua babu huwa namuingizia kimpango.
Viatu.
Juu unajua yeye ndio tupea nguvu. Saa hapa. Babu.
Kuja nyuma nyuma.
Buda.
Kuja nyuma nyuma.
Tena kinyuma nyuma. Tunakuja kinyuma nyuma babu.
Kuja nyuma nyuma.
Ni mimi Stano. Tumekuja na uzuri babu. Hatuna ubaya. Ndio hao sisi.
Nyuma nyuma. Nama, nama. Nama, karibia.
Inama, inama buda, inama.
Karibia, karibia. Sema.
Babu.
Nasikia.
Tumekuja kwa usalama.
Nasikia. Yeah.
Ndio hao sisi.
Yeah, kaba.
Asante.
Sema, naona. Babu Adam. Naona kijana. Shida yenu.
Babu. Babu, tumekuja, unanikumbuka?
Nakumbuka sana.
Nilikuja hapa mara ile ingine na boss wetu Bravo.
Nakumbuka.
Umekuwa kutusaidia sana babu kwa miaka mingi sana. Na tumekuwa tukinawiri sana kwa mkono yako.
Nakumbuka.
Lakini saa hii babu tumekuja manze, tuko na shida.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Mtu wetu Bravo ameshikwa. Sasa tumekuja kwako utusaidie tuone venye wataachilia Bravo na pia tuongeze nguvu.
Sasa. Nasikia nyamaza. Naona kijana. Kazi mnaifanya vizuri. Mimi kuna watu, kuna ya Mungu. Nakuja. Huyu David nani huyu? David nani? Kuna David. Naja. Watu ni wanne hapa. Mungu nasikia. Wanajua. Wanajua. Kuna watu wanne hapa. Kuna David. Mnamfahamu huyo?
Huyo jamaa kwanza ndiye amekuwa kutusumbua sana babu. Huyo David huyo kwanza ndio tunamtaka sana huyo.
Na Trevor.
Huyo Trevor ni huyo jamaa anafanyia David kwa hiyo jeshi yake huyo.
Naona. Hawanijui hawa. Hawanijui. Sasa tutafanya hivi. Nawapea nguvu. Naongezea nguvu.
Ndio babu.
Naongezea.
Nguvu.
Naongezea nguvu. Kitu mtafanya hivi. Kuna watu wanne hapa. Na hawanijui. Hawanijui. Hawanijui hawa. Ni nguvu zangu. Nazitoa tsunami. Na wanijui na kitowapenda. Huyo kwa maneno huyo. Huyo kwa maneno lazima tujue jue. Sawa.
Ndio babu.
Tutafanya. Niongezea nguvu. Fanya hivi. Hawa watu wanne wanijui hawa vinyangalika. Fanyeni hivi. Mababu wameniambia. Within siku 3, 6 hapo, siku ya 6. Kubwa atakuwa ameachiliwa. Sitawaambia ni saa ngapi. Nipeni hizo masiku. Saa.
Ndio babu.
Saa.
Ndio babu.
Saa. Ndeni.
Babu, lakini babu bado nina swali.
Pesa.
Utanisamea tu babu.
Pesa.
Unajua nyewe babu umetufanyia kazi sana hizo miaka mingi. Na sasa tena tulishindwa ni aje tena babu na Bravo akashikwa. Hapo hapo tunashindwa tena babu wenyewe hapo ulituangusha kidogo.
Sema na mwana.
Utatusamea tu lakini unajua venye Bravo ameshikwa imekuwa pigo kubwa sana kwetu, na ndio tulikuwa naomba hata hizo nguvu zenye watuongeza, ukituongeza tuweze kupata venye tutashinda hao maadui wetu, kwa sababu hao maadui wetu wamekuwa wakituhangaisha sana.
Sawa. Nimesikia hiyo.
Zile mashimo zetu wamekuwa wakienda wakisumbua biashara zetu huko, na ndio maana tumekuja, tutatusamea babu, na tumekuja na cameraman wetu hapa,
Akapi.
ako hapa ndio anachukua video. Nilikuwa nachukua video nitumie huyo mtu mwenye unaona mwenye anaitwa Dave, huyo ndio mkubwa hiyo jeshi ingine.
Namuona ndio inyangalika hapo.
Huyo amekuwa akitusumbua sana. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja na huyu cameraman nimuonyeshe pale nguvu zetu zinatoka, ndio ajue pia sisi wachache.
Ndio sasa.
Sasa ndio nilikuwa nasemaje babu,
Sasa.
huyo maana anaitwa Dave inafaa tu ajue tu kwa uwazi, we ndio babu wetu na we ndio unatupea nguvu, na inafaa ogope sana,
Ndio. Ndio.
kwa sababu sijai muonyesha pale si utoa nguvu, lakini raundi hii imebidi tu wenyewe aone moto gani anacheza nayo. Sababu mimi nilikuwa naomba aje,
Nakusikia.
kuna huyo ofisa anaitwa Fred,
Nimeona.
yeye ndiye aliorganize Bravo akashikwa. Mimi nilikuwa naomba aje, kama inaweza apigwe kichapo, apigwe kichapo aisikizie kwa mwili yake.
Hapo. Sawa, nasikia.
Juu yeye ndiye amefanya Bravo akashikwa akiwa na Devi. Sasa nilikuwa naomba pia yeye uweze kumfanyia mambo ndiye ajue next time asicheze na sisi.
Ndio. Ndio. Sawa. Niachieni hao. Mimi ndo nikana sawa. Hao mimi ndo nikana. Nimewapea siku 6. Watajua nije, hawanijui. Hanifahamu.
Kweli babu, hawakufahamu hawa watu.
Hanifahamu. Hanifahamu. Mimi ni Mungu wa huku. Hanifahamu. Sawa, niachieni hao. Kibarua ni kwangu. Kazi nawapea. Mfanye hivi. Venye mmeahidi kila kitu yote nitawapea. Nguvu naongezea. Unaona? Sawa. Fanya hivi. Nataka shilingi laki ngapi? 200,000. Sawa. Nataka shilingi 200,000. Ndio. Ili wenye waweze kuwa huru. Watajua mimi ndio nani. Mimi ndio nani?
Wewe ndio babu mafi ngumu.
Ndio sasa. Sawa.
Lakini babu
Nasikia.
manze 200,000 ni mingi. Kwa hiyo kwa saa hii yenyewe ile pesa yenye tuko nayo ni 150. Babu, kwa hisani yako tunaomba uchukue hiyo 150. Hiyo ndio pesa tuko nayo saa hii cash.
Sawa. Nasikia nimeelewa matatizo. Sawa. Fanyeni hivi. Kwa pia mshahara. Kwa pia mshahara. Hilo. Ya.
Babu mafi ngumu, naomba utupe dakika 2 twende hapo kando na mwenzangu tujadiliane, ndio tukuje tumalize hiyo mambo.
Ndio. Sawa.
Kweli?
Dakika.
Sawa.
Masaa machache.
Buda.
Masaa machache.
Mzae. Buda. Nikuulize, Kama hivi, kama hivi manze. Kama hivi jo. Hiyo do. Manze, uko na do ngapi wewe sahi?
Sasa hii labda nikuwekee chwani.
Uko na kachwani?
Labda
Wewe usijali, wewe si unajua tukienda tufanye zile sales ziko ziende nini Taiwan, tutapata marupurupu kubwa. Hata hiyo ni pesa ndogo, lakini mi yenyewe sikuwa najua babu ataitisha hiyo do. Mi yenyewe ile do yenye naweza toa sana niko na 80. Cha hiyo 80 tukiongeza na hiyo chwani yako inakuja
ni kidogo, labda niongezee hii chai ifike 75, tutoe 75 ijae 1.
75, 75 inakuja wanchwani. Kwa sababu manze unajua ni sisi ndo kucheza na rada, lazima Bravo atoke.
Lazima tu.
Juu unajua kuna ma stakeholders wengine hawezi bonga na sisi, lazima uongee na Bravo.
Sawa.
Sasa hadi tukishatoa hiyo do itarudi tu, usikuwe na wasiwasi. Si unajua mimi ndo kusema saa hii, mimi ndo kunyamba saa hii, si ndio?
Sina madeni. Stano nakuaminia. Stano nakuaminia.
Sasa tufanyaje? Turudi hivyo, tumwambie tunamtumia kwa tenje.
Sawa.
Sawa. Babu, babu,
Ingia, mwangalia. Nasikia, ingia.
babu mafi ngumu.
Ndio.
Babu ndio hao sisi.
Rejea, rejea.
Tulia.
Rejea. Rejea. Ingia. Ingia. Wasana. Ndio.
Babu, tunaweza kuja.
Ingia. Naweza. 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 Mesema nini?
Sasa babu, tumekubaliana hiyo pesa tukutumie, tuko nayo kwa simu. Tulikuwa naomba utuwekee namba yako hapa tukutumie.
Sawa. Ndio hiyo namba hapo. Shajeka.
Hey.
Shajeka. Viatu za nini?
Shajiweka buda.
Shaje.
Nitumie basi.
Sawa. Sawa.
Dakika moja tu babu, tuweke.
Sawa.
Haya babu, tumeshatuma.
Wala.
Tushatuma hiyo pesa.
Naona huyo. Naona. David. Trevor.
Huyu ndio Devi babu.
Ona. Ya.
Huyu ndio Devi mwenye nilikuwa nakwambia babu.
Mona. Mana.
Namuona.
Ya.
Mwae David.
Umemwona ila mesha. Sawa. Mwambia hawa watu hawezi fanya kitu. Watajua mimi ndo nani.
Utajua we ni babu mafi ngumu.
Rudia mapapo furahi. Ndio. Sawa. Fanya hivi. Shika hapa. Hiyo ni yako. Saa 8 usiku.
Niweke kwa mkono kidole gani babu?
Eka kwa kidole.
Sawa.
Saa 8 usiku.
Ndio babu.
Nataka uimulikishe kwa kioo.
Ndio babu.
Utaona meseji hapo.
Ndio babu.
Sawa.
Ndio babu.
Kitu moja mtafanya kwa makosa na wadai shilingi 2,000 kwa kuingia kwa ya viatu. Sawa.
Babu, babu tusamee, hatukuwa tunajua. Wacha tutoe.
Sawa.
Wacha tutoe babu. Wacha tutoe, tusikukosee babu. Wacha tutoe viatu. Tafadhali babu.
Mnachafua mazingira yangu mbaya.
Pole babu. Ndio tumetoa viatu.
Nasikia hapa, nataka kila mtu hapa anyoshe kichwa chake juu na afunge macho. Sawa.
Ndio babu.
Hii ni manguvu kutoka kwangu Tsunami. Damu wenu wapaka ni ya wahenga wamenitumia. Sawa.
Ndio babu.
Sitaki hii manguvu. Sawa. Nimekupa yako.
Mama, hizi vinyangalika utajua mimi nani, utajua mimi nani.
Ndiyo babu. Watajua we ni babu mafi ngumu.
Ndio, utajua mimi nani, mimi babu sijui. Sawa sawa, ndio, mnyoshe kichwa chenu. Sawa, naomba mtajua na wajui mimi natoa nguvu zangu tsunami, na hakuna mtu anaweza niambia, hakuna. Sawa, nyosheni vichwa zenu chini na mkanyange. Shamalizana.
Tunaweza vaa viatu babu?
Baada ya siku 6 mtajionea. Sawa.
Ndiyo babu.
Mama, naweza enda. Sawa, mniachie, nisiwapea kenye mnataka. Sasa kwa hii mniachie mimi nifanye yangu, na siko hapa. Sawa.
Babu, tunaruhusu kuondoka sasa.
Mnatenda
Asante babu.
kaka
Buda, ngoja.
ma muzi na
Huyu cameraman ako wapi? Amebaki.
ah yo
Mimi nakwambia Man Dave, now I've shown you, nimekuonyesha pali natoa nguvu zangu, na we mwenyewe umeona nikiongezewa nguvu, we mwenyewe umeona chenye tumefanyiwa. Kwa hivyo jua tuko serious. Know that I'm very serious. Now I have a lot of powers. I've been given more powers to dismantle you and to destroy you. Umeona babu wangu venye amesema, mababu wamesema after 6 days mtajionea. And I told you I've given you 6 days. And I told you I will show you that I'm serious. And I've shown you that I'm serious by showing you your man Ibrahim, senior officer to Fred, pali yako. Mulishangaa alipotea aje, nimuonyesha mimi ndo niko na yeye. And I told you again, I will show you where I get my powers. And you have seen, I've been given powers. I've been anointed. I've been anointed by a sacred blood. And you shall see what will happen if within 6 days hamtakuwa mmeachilia Bravo. And you've heard yourself that Bravo mtamwachilia, mpende msipende, because the power that you are dealing with, it is not a simple power. It is not a simple thing. You are dealing with very powerful people, very dark forces. Na nakwambia wewe endelea tu kudhania, wewe endelea tu kudhania tunacheza, si ndio? Endelea kudhania we are joking. Let me tell you, we are not joking. We are very serious. I've shown you where I'm getting my powers. They are not ordinary powers. Adumeona zingine nimeongezewa, unaweza jionea we mwenyewe. Kwa hivyo kuanzia leo niko na cameraman wangu hapa anachukua hii kitu yote. Ako serious pia yeye kwa kazi yake.
Na najua hii message itakufikia. Ikikufikia usidhani ni utani. Wewe jua we are coming with you, we are coming for you in all manner of ways, kwa njia zote, spiritually, tactical wise, all manner of ways. We are going to conquer you. And know that now we are very strong. Now I'm very strong. Hata risasi haiwezi niguza. I am invincible. I cannot be destroyed. Stronger than before. And you have seen for yourself. So I'm telling you, it's high time. Take me serious. Release man Bravo. Wachilia Bravo. La sivyo, utajua ujui. Utajua si ni akina nani. We mean what we say. So, if you love yourself, if you love your company, you love your family, sikiza chenye mababu wamesema. Mababu pia wamekupatia 6 days. You can see we are speaking with one voice. So, if you don't obey us, if you don't release Bravo, your days are numbered. Very much numbered. Na mimi ni moto ya kuotea mbali. Mimi ni kinyamba, kila mtu lazima anuse. Jua hivyo. Mimi ni kizangela stano. Na mimi huwa sicheki. And they are not empty words. So I'm telling you, Devi, listen me very clearly. We director, we cameraman, I hope umechukua hizo video clear. Nataka hii message ifikie yo Devi without being edited. Hivyo hivyo kila kitu nye umechukua hapa imfikie. Juu nataka apate hii message vi clear. Ndio mazoeano katikati ya mimi na yeye, hiyo mazoeano iishe. And I hope umepata mshahara yako. Shapata mshahara yako? Haya, hiyo iko sawa. Kwa hivyo hiyo biashara nimemaliza.